Kerio Valley ikiwa katikati. Tumekubaliana? Leo vile vile nimekuja kule kwa sababu ya mambo ya KMTC. Tumekubaliana maneno ya Universal Health Coverage. Na sababu hiyo
Na mtazamaji, William Samoei Ruto amerudi ground tena na kuendeleza ziara zake za kufanya siasa pamoja na kufanya maendeleo sehemu tofauti hapa nchini Kenya. Na siku ya leo mtazamaji wangu, William Samoei Ruto ameanza ziara yake ya siku tatu kule North Rift, kule Bonde la Ufa, na siku ya leo amezuru maeneo bunge kadhaa pale Elgeyo Marakwet County, ambapo alikuwa ameandamana na baadhi ya mawaziri na pia wabunge kutoka kule Bonde la Ufa. Na akiwa kule siku ya leo, William Samoei Ruto ameendelea kuwaahidi na kuwapromise wananchi mambo ambayo ataendelea kuwafanyia huu mwaka wa 2025. Siku ya leo William Samoei Ruto amezungumza kuhusiana na kuajiri walimu zaidi, amezungumzia mambo ya mbolea vile ambavyo imeteremka, amezungumzia bei ya chakula ambayo bado mtazamaji, wananchi wanaona bado iko vile vile, bado haijaweza kuteremka, lakini William Samoei Ruto anaendelea kusisitiza ya kwamba eti bei ya chakula inaendelea kuteremka. Nataka nikupe fursa mtazamaji uweze kusikia vile ambavyo William Samoei Ruto amezungumza siku ya leo na ni maendeleo gani ambayo atakuwa anazindua katika hii ziara yake ya siku tatu kule Bonde la Ufa, kule North Rift, ambako nimekuelezea ameandamana na baadhi ya mawaziri na wabunge kutoka kule Bonde la Ufa. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa William Samoei Ruto mtazamaji, alafu tutaendelea.
Leo vile vile nimekuja kule kwa sababu ya mambo ya KMTC. Tumekubaliana maneno ya Universal Health Coverage. Na sababu hiyo lazima tuwe na wauguzi. Tumekuja kufungua KMTC ambayo itatusaidia wanafunzi ambao wanasomea udaktari, nursing, clinical officers, pharmacy na ile kazi ingine yote. Hawa wanafunzi sasa watapata nafasi ya kusoma, na nimetangaza leo ya kwamba tutatoa pesa ya serikali milioni 600 kuajiri walimu wengine wengi watakaotusaidia katika KMTC. Nyinyi mnanielewa? Vile vile nimekuja hapa kwa maneno ya stima. Mimi najua stima haijafika kwa manyumba ya wananchi wote hapa Elgeyo Marakwet. Si ni kweli? Na nimekuja kuwaeleza sasa tuko na program ambayo tunaendelesha kwa sasa ya karibu milioni 550. Lakini nimeambia wizara ya mambo ya kawi ama energy waongeze milioni 600 ingine ndio tuweze kufikisha stima kwa manyumba ya wananchi wengi hapa Elgeyo Marakwet na Kenya mzima. Tunaelewana? Pia leo mimi nimefika hapa kwa maneno ya title deeds. Leo tumepatiana title deed ya Elgeyo Marakwet County 10,000. Tulipatiana 5,000 juzi, tumeleta 10,000 leo, na tumetangaza adjudication areas ambaye tutatumia sasa kufanya usurveya, kupima mambo ya mashamba ya wananchi. Tutarudi hapa tena mwaka ujao na title deeds 20,000, ndio kila mwananchi hapa apate chake, kila mtu awe na kiwango yake, awe na title deed yake. Ndio wakati tunasema titling inaendelea Kenya, hata hapa Elgeyo Marakwet inaendelea. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Vile vile mimi nimekuja hapa leo kwa sababu ya hii barabara yenu. Hii barabara mnajua tulijenga ile barabara ya kwanza tukaunganisha mpaka ikaenda mpaka Kamatira kutoka Cheptonge kule chini. Si namna hiyo? Leo tumekuja hii barabara sasa yenu ya kutoka hapa itaenda mpaka Kapyego, iteremuke mpaka Kamelei, si ndio? Kilomita 30. Mimi nimekuja kuunganisha hapa ndio watu wa Elgeyo Marakwet waungane na watu wa West Pokot, tufanye biashara, tuendeshe kilimo, tujenge uchumi, tufukuze umaskini. Ama mnasemaje jameni? Si maneno ndio hiyo? Na vile vile viongozi wenu hawa wameniuliza ya kwamba ikifika pale Olegoitano Kipkundul hii tuunganishe na Kapcherop, si ndio? Sasa si mngenipatia nafasi kidogo nijenge hii kwanza, ndio sasa mnaniongezea kazi hata kabla sija nimalize yote mpaka Kapcherop. Lakini niko na kibarua, lakini sawa, nitang'ang'ana, si namna hiyo? So mimi nataka tupangane namna hiyo, ndio tuhakikisha kwamba hiyo program inasonga mbele. Vile vile mimi nimekuja hapa kwa sababu mimi nataka mjue ya kwamba tuko na mpango, vile niliwaambia hapa, ya kwamba tutakuwa na bima ya afya ambayo itafikia kila mwananchi. Pale nyuma tulikuwa na NHIF, ilikuwa ni ya watu wako na ajira, watu wako na uwezo, lakini ugonjwa haibagui mtu ako na kazi ama mwenye uwezo. Kila mtu anaweza kuwa mgonjwa ama namna gani? Ndio tukasema, na mimi nikaamurisha, na mimi nikauliza kura yenu, na nikawaambia nitaweka mpango wa universal health coverage, ile ambayo itafikisha bima ya afya na matibabu kwa kila Mkenya bila ya kujali ako na kazi ama hana kazi, ako na uwezo ama hana uwezo. Ndio hiyo program tumeanzisha juzi ya Taifa Care, hiyo ambayo inaitwa SHA. Na mimi nataka niwashukuru watu wa Elgeyo Marakwet, nyinyi mko mbele, mumesoma barua ikiwa ndani ya bahasha. Wase? Eh? Kwa sababu Elgeyo Marakwet sasa nyinyi ni namba 3 Kenya mzima. Wale watu wamejisajili kwa mambo ya universal health coverage, kwa sababu tunataka mwananchi akiwa mgonjwa usiuze tena mali yako, usiuze shamba, usiuze ardhi, usiuze sijui ng'ombe, usiuze nini. Mambo ya afya ishughulikiwe na bima ambayo inatujumuisha sisi wote na inasimamiwa na serikali ya Kenya. Tunaelewana jameni? Kufikia sasa wale ambao wamejisajili ni milioni 17,400,000, wakiwemo watu wa elfu karibu 120 ya kutoka Elgeyo Marakwet. So mimi nataka kila mwananchi niwaulize, wewe kama mwananchi wa hapa, kila mmoja wenu mjisajili, ndio tu wakati tunapanga mambo ya afya, mkijisajili kwa zahanati yenu hapa, ndio tutajua wananchi wangapi wako kwa dispensary hii, ndio tupange dawa ya kutosha, tupange equipment ya kutosha, na tupange mambo yenu ya afya kwa muda ama in time, ndio tuhakikishe tunashughulika na mambo ya afya ya kila mwananchi. Vile vile maneno ya masomo ya watoto wetu, mimi nafurahi ya kwamba kila mwananchi anaelewa umuhimu ya kupeleka watoto wetu shule. Leo ndio ile examination ya form 4 ya mwaka uliopita imetoka, na katika hiyo examination imeonekana wazi ya kwamba kuna improvement ya mambo ya masomo katika taifa letu la Kenya. Kuna improvement number 1 kwa overall.
Katika wiki mbili ambazo zimepita, tunaweza kusema kwamba William Samoei Ruto amekuwa akipendelea kufanya ziara zake za kisiasa pamoja na maendeleo kule Nyanza pamoja na kule Western, alafu sasa tunaona amerudi kule manyumbani kwao kule Rift Valley. Maeneo mengine hapa nchini Kenya, William Samoei Ruto hajakuwa na mazoea ya kwenda kuzindua miradi ama kufanya maendeleo. Hata kuanzia tu pale mwaka wa 2022 kuna baadhi ya sehemu hapa nchini Kenya bado William Samoei Ruto hajaweza kuzitembelea, na hao ni wananchi ambao pia walimpigia kura na wanaendelea kudai maendeleo. Lakini sasa, mtazamaji wangu, kuna mambo ambayo William Samoei Ruto ameyazungumzia siku ya leo, mambo kama vile ya barabara, mambo ya shule, mambo ya Taifa Care, mambo ya kuwaajiri walimu zaidi, mambo ya insecurity. Amesema ya kwamba sasa hivi Kule Kerio Valley maofisa wengi wa usalama wanaendelea kutumwa kule ili kuhakikisha kwamba usalama unaendelea kuimarishwa. Lakini sasa mtazamaji, cha kushangaza ni kwamba siku ya leo William Samoei Ruto kuna baadhi ya promises ambazo amekuwa akizirudia mara kwa mara, lakini akitoka yale maeneo unapata kwamba hakuna jambo lolote ambalo limeweza kutimizika. Wananchi wanabaki wakilalamika kuhusiana na yale mambo ambayo yeye amekuwa akiwa promise, kuhusiana na mambo ya barabara, kuhusiana na mambo ya shule, kuhusiana na mambo ya kujenga hospitali, kuhusiana na mambo ya kuleta stima. Ni baadhi ya mambo ya kawaida ambayo hawa wananchi kutoka kule Rift Valley wamekuwa wakialilia kila uchao. Kwa hivyo mtazamaji, acha tusubiri tuone katika hii ziara yake ya siku 3 ni mambo gani ambayo ataendelea kuwafanyia wananchi wa kutoka kule manyumbani kwao. Nitakomea hapo mtazamaji, lakini na kuomba uweze kuniachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, na pia uweze kulike, kushare na comment, na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.